Temba ni College Campus Manager Chuo cha Uhasibu Arusha, kampasi ya Dodoma. Kampasi ya Dodoma imeanza mwaka 2021 ikiofa programs kubwa tatu katika level ya diploma kwa maana ya certificate. Tunachukua wanafunzi kutoka form 4 kwa miaka 3 ambako baada ya hapo wana qualify kwenda bachelor. Lakini Chuo cha Uhasibu Arusha chenyewe kwa ukubwa wake kina programu zipatazo karibu 38 sasa kupitia matawi yake tofauti sita, ikiwemo Arusha campus yenyewe kama campus mama, Dar es Salaam campus, Babati campus iliyoko Manyara, Songea campus, Bukombe campus, lakini na Dodoma campus yenyewe. Chuo cha Uhasibu Arusha kinatoa programs kutoka level 4 kwa maana ya kwamba inapokea form 4 kwenda level 5, level 6, level 7, 8 mpaka level 9 kwa maana ya kwamba masters, ikiwa imejikita katika maeneo mbalimbali: uhasibu wenyewe, ICT, procurement, banking and finance na maeneo mengine mengi. Kwa Dodoma campus, kama nilivyosema pale mwanzoni, tuna programs tatu kwa sasa hivi ikiwa ni uhasibu na pamoja na IT, yaani accountants with IT, tukiwa pia tuna banking and finance, tukiwa pia tuna human resource management. Kwa kozi hizi tatu tunachukua wanafunzi kutoka form 4, lakini pia tunachukua wanafunzi kutoka form 6 wale ambao hawaja qualify kuingia bachelor moja kwa moja, kwa maana ya kwamba matokeo ya form 6 hayawapi vigezo vya kwenda moja kwa moja kwenye degree ya kwanza. Kwa hiyo wanapitia diploma kwa miaka 2, ana qualify kwenda degree ya kwanza. Lakini pia katika namna ya pekee sana, mafunzo ya diploma hayamaanishi kwamba ni mwanafunzi ambaye ameshindwa tu kwenda degree ya kwanza, lakini ni mwanafunzi ambaye yanampa mwanafunzi skills na knowledge ya utendaji, hasa katika kufanya kazi kwa vitendo, tofauti na kwenda form 5 na form 6. Hivi kwamba mwanafunzi huyu hata akija kwenda diploma, akija kwenda degree ya kwanza, anakuwa tayari ana knowledge kubwa sana ya kumtosha ukimlinganisha mwanafunzi aliyetoka form 6 akaenda degree ya kwanza say labda ya information technology na mwanafunzi aliyetoka form 4 akafanya information technology kwa miaka ile mitatu, huyu anayekwenda degree ya kwanza akitokea kwenye diploma anakuwa tayari ana qualification kubwa sana kwa maana ya skills, kwa maana ya competence based, tofauti na ile aliyotokea form 6. Kwa hiyo tuseme kwamba tunawashauri sana wazazi wasione kwamba kwenda kwenye diploma akitokea form 4 ni kwamba tu mwanafunzi anakuwa amefeli. Hapana, tunapokea sisi mpaka wanafunzi wa division 1 ya point 7 kutoka form 4 kufanya certificate ya miaka 3. Na kweli niongee ukweli kwamba wanafunzi wenyewe, lakini hata waajiri na wazazi wana appreciate na ku acknowledge knowledge wanayopata mwanafunzi hapa kwa miaka 3 kwanza kabla ya kwenda degree ya kwanza. Lakini pia mwanafunzi huyu wa diploma akimaliza diploma yake ya miaka 3 anaajirika, sio lazima aende degree ya kwanza. Kwa hiyo maana yake kwamba anaweza akabreak akaajirika aidha kwa kujiajiri au kwa kupata ajira, akafanya kazi kwa muda, then baada ya pale akaendelea na degree ya kwanza na degree ya pili. Na advantage ya sasa hivi ni kwamba degree ya kwanza, degree ya pili, mwanafunzi ana uwezo wa kuisoma on blended mode, kwamba anasoma na anaendelea na masomo yake, lakini pia bado akiwa darasa, akiwa kazini. Kwa hiyo tunawashauri wazazi, walezi waweze kuwashawishi au kuwashauri wanafunzi pia kupitia huu mfumo wa kutoka certificate, diploma kwenda bachelor. Kwa Dodoma, Chuo cha Uhasibu Arusha kinapatikana kwa sasa katikati ya mji, Mtendeni Street, kwenye jengo la NIC, National Insurance Corporation, floor ya pili. Lakini pia chuo kinajitahidi kuanza kupambana, ambapo tunategemea mwezi wa 10 chuo kitahamia kwenye majengo yake yenyewe yaliyoko eneo la Njedengwa. Ni eneo kubwa lenye madarasa ya kutosha, kapasiti ya kutosha. Eneo hili litakuwa lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 2500 kwa wakati mmoja.
Lakini kikubwa sana katika majengo yetu haya mapya, chuo kinajitahidi kuweka smart classes ili kuwezesha kuhudumia wanafunzi wale wa masters kupitia smart classes, kwa maana ya kwamba mwanafunzi anaweza akawa anasoma akiwa Dodoma lakini akifundishiwa kutokea Arusha. Tunafanya hivi katika kujitahidi kwamba elimu tunayoitoa iwe the same elimu ikikati across kwenye matawi yake yote, yani kampasi zake zote. Kwa hiyo nichukue muda huu haswa haswa tukiwa katika eneo hili la maonyesho ya NANENANE Dodoma, kuwaalika wazazi lakini pia watumishi mbalimbali walioko eneo hili wapite kwenye banda letu, wajipatie elimu, wajipatie taarifa tulizonazo, program tulizonazo na kwa nini tuko hapa. Tuko hapa katika kuwafikia wateja wetu kwa ukaribu na kwa urahisi zaidi, kwa sababu eneo hili tunaamini sasa hivi lina watu wengi sana, tofauti na kusubiri watu watufuate au tuwafuate ofisini mmoja mmoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.